Wananchi Young Africans ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaonekana kuwa na furaha sana kwa mashabiki wake. Nafikiri baada ya watani zao wa jadi Simba Sports Club kuondoshwa katika michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika on aggregate 4-3 dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Sasa kwa sababu kibongo ndo kibongobongo, ninayo update story ambayo inamhusisha teacher, mwalimu huyu kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka Dar es Salaam, Mukoko Tonombe. Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata, inaeleza kuwa ameingia kwenye anga za klabu ya Horoya kutokea pale nchini Guinea. Hawa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa, kwa maana ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Utakuwa ni mashahidi mkubwa sana kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanafuatilia michezo ya ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Msimu jana walifanikiwa kufika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, and this time around walitolewa na klabu ya Kaizer Chiefs kwa sare ya bao 2-2, yani kwa faida ya mabao ya kufunga na kufungwa ndo ambayo ikawaondoa. Otherwise wao ndo ingeweza kufanikiwa kukutana na Lunyasi kwa maana ya Simba katika michuano ya kimataifa. Taarifa kutoka nchini Guinea inaeleza klabu ya Horoya inahitaji kumnunua kiungo mkabaji wa klabu ya Young Africans Mukoko Tonombe maarufu kama Ticha, na wakimwekea ofa kubwa ya mshahara. Taarifa inaeleza mshahara ambao Horoya wanahitaji kumpa Mukoko ni mara tatu wa ule ambao alikuwa analipwa ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka Dar es Salaam. Horoya inafahamu kwamba mshahara wa Mukoko Tonombe ni takriban dola 3,100 ambao ni sawa kama na shilingi milioni 6,200,000 vina ushee pale ndani ya kikosi cha Young Africans, na wamemwambia sasa watamlipa dola 9,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 18 kwa fedha za Kitanzania, na haya yatakuwa ni malipo kwa muda wa mwezi katika klabu yake, kama akifanikiwa kujiunga na klabu ya Horoya kutoka pale nchini Guinea. Achana na mshahara, lakini taarifa inaeleza Young Africans nao pia kama wakifikia maafikiano kuweza kumuuza Mukoko watapewa ofa ya awali kabisa ya dola 200,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 464 fedha za Kitanzania. Kumwachia kiungo huyo aliyebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake wa ndani ya klabu ya Young Africans inaweza kuwa ina faida sana kwa Yanga, kwa sababu Yanga pia nao wataingiza kiwango fulani cha fedha itayofikia tu makubaliano ya wao kumwachia Mukoko na hatimaye kuweza kumuuza kunako klabu hiyo ya Horoya pale nchini Guinea. Swali linabaki, kwa mujibu wa wakala wa mchezaji huyo Nestor Mutuale, anathibitisha kuwa Horoya wanamtaka udi na uvumba Mukoko Tonombe na watatuma ofa rasmi mapema wiki hii kwenda kunako mitaa ya Twiga na Jangwani ili kuweza kutengeneza uwiano mkubwa sana kuweza kuhitaji huduma ya Mukoko Tonombe maarufu kama Ticha. Na hii itakuwa ni mara ya pili kwa klabu ya Horoya kama ikifanikiwa dili na TIC kuweza kuchukua huduma ya mchezaji wa klabu ya Yanga. Kama unakumbuka, alikuwa ni Heri T Makambo ambaye aliondoka ndani ya Yanga na kunako kutia nanga katika klabu ya Horoya pale nchini Guinea. The same pia kama ikifanikiwa hii deal kuwa acceptable kwa maana ya Mukoko Tonombe, maana yake itakuwa ni verified katika kipindi cha pili. Horoya wana nasa huduma ya mchezaji kutokea kinako klabu ya Young Africans, na uzuri wa bahati itakuwa ni wote kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makambo Makambovic alikuwa ni kutoka Kongo, the same applied pia kwa Mukoko Tonombe Ticha ambaye ameingia kwenye rada za klabu ya Horoya, na taarifa inaeleza mapema wiki hii inayoanza kesho itaingia kwenye rada kwa ajili ya kutuma ofa rasmi ili kuweza kuhitaji huduma ya Mukoko Tonombe Ticha kutimka kunako klabu ya Horoya pale nchini Guinea.